Mtandao ni nini haswa?
Asante ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma au taasisi ya serikali ambayo imekabidhiwa majukumu ya kuratibu, kuendeleza, kukuza jitihada za serikali mtandao. Kwa maana nyingine ni kwamba ni mamlaka inayosimamia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wa shughuli za serikali, ama kwa taasisi moja moja ama kwa serikali nzima.
Na kwa nini imeanzishwa sasa?
Ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi ni karne ya taarifa ambapo matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano yamekuwa makubwa. Ili serikali kuona kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanakuwa na uratibu, imeanzisha mamlaka ya serikali mtandao chini ya sheria ya serikali mtandao, ni sheria namba 10 ya mwaka 2019, lakini imeshapewa sura, ni sura namba 273 ya sheria za Tanzania. Hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunapotumia TEHAMA katika shughuli za serikali inakuwa imeratibiwa. Hiyo itasaidia kuleta tija kwa kazi za serikali, lakini pia kulinda usalama wa taarifa. Umeeleza muda si mrefu kwamba watu watakuwa wanapata taarifa kupitia katika mitandao. Mitandao endapo inatumika holela bila kusimamiwa, bila kuzingatia viwango, bila kuzingatia miongozo, basi tija haiwezi kupatikana.
Juza kuhusiana na mamlaka ya serikali mtandao, maana yake, lakini vile vile kuna neno serikali mtandao. Tumefahamu kuhusiana na mamlaka ya serikali mtandao na tuna neno serikali mtandao. Hii ni serikali mtandao ni nini tena?
Asante ndugu mtangazaji. Serikali mtandao ni pale serikali au taasisi ya serikali inapotumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kurahisisha utendaji wa shughuli zake, lakini ikiwa nalenga kuleta tija, kurahisisha kazi na kuboresha huduma kwa wananchi, kwa kuhakikisha kwamba mwananchi anaweza akakaa nyumbani akapata huduma zote za serikali bila kulazimika kutembelea katika taasisi mbalimbali za serikali. Kwa maana hiyo ndio tunapotumia teknolojia ya habari katika kutenda kazi za serikali, katika kutenda kazi za taasisi za serikali, tunasema hii ni serikali mtandao.
Okay. Kuna kitu hapa natamani kufahamu. Wakati mwananchi anapata huduma kupitia mtandao, huduma za kiserikali kupitia mtandao, lakini wakati huu hapa tumeshuhudia wimbi la matumizi mabaya ya mitandao. Huduma ambayo anaipata mwananchi kupitia mtandao ni salama kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, naweza nikakuhakikishia kwamba huduma zinazotolewa za serikali mpaka sasa hivi ni salama, isipokuwa labda ambacho natakiwa kueleza ni kwamba tunaposema TEHAMA, matumizi ya teknolojia ya habari kwa shughuli za serikali, tunamaanisha katika shughuli za serikali. Sasa tukienda kwenye mitandao mingine ya kijamii, ni eneo jingine la TEHAMA, wanatumia teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini sheria inayowalinda ziko sheria nyingine tofauti. Lakini hapa tunakuja kwa kuangalia moja kwa moja matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi wa shughuli za serikali. Pale unapoenda kulipia maji, unapata control number. Sijawahi kusikia mtu ambaye amepata ziko 4 au 5. Wakati pale unapokuwa nyumbani unataka kulipia kiwanja chako, sijawahi kusikia mtu ambaye amelipa kubwa zaidi kuliko ambayo ilitoka katika Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo tunaposema matumizi ya TEHAMA yaliyoratibiwa, maana yake ni kwamba kuhakikisha usalama wa taarifa za serikali na taarifa za mtoa taarifa.
Sawa, zuri kweli kweli, hilo tumefahamu kuhusiana na serikali mtandao, jinsi ambavyo mwananchi anaweza akarahisishiwa kupata huduma za serikali kwa njia ya mtandao. Mwanafamilia pengine angetaka kufahamu ni aina ipi ya huduma au mfano wa huduma ambazo anaweza akazipata akiwa nyumbani kupitia mfumo huu wa serikali mtandao.
Asante ndugu mtangazaji. Mpaka sasa ni huduma nyingi zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwanza ukienda kwa kutumia simu ya mkononi, hata wale walio na simu inaitwa kitochi au ukiendelea wanatumia wanaita kiswaswadu,
Ndiyo. Kiswaswadu.
Kiswaswadu.
ndio. Ukiandika nyota 152 nyota 00 leli, kuna huduma nyingi za serikali zinatokea pale. Kwa hiyo unaweza ukalipia maji, unaweza ukatafuta kazi, unaweza ukalipia ukaangalia gharama za kiwanja unachotaka, unaweza ukalipia leseni ya biashara, unaweza ukalipia leseni ya gari. Kwa hiyo yoyote hizo huduma zinapatikana kupitia hapo. Lakini sio hilo tu, hata serikali pale ambapo ililazimika kutumia mafaili ya kawaida, kuna mfumo ambao unaitwa ofisi mtandao.
Ndiyo.
Badala ya mtu kubeba mafaili akatembea nayo barabarani, sasa anaweza akawa mahala fulani, mradi kuna mtandao wa serikali, akafanya kazi zake. Lakini mmeshuhudia mpaka sasa hivi serikali inaongeza mapato yake. Kwa mfano, unapoangalia ule mfumo wa kukusanyia mapato ya serikali Wanaita GPG. Ile unatoa control number, unaweza kulipia na serikali inapata mapato yake kwa urahisi, na mwananchi alazimiki kwenda TRA ili alipie. Unakuwa nyumbani unaulizia unachodaiwa unalipa. Lakini nyingine, huduma kama za passport sasa hivi ulazimiki kwenda NIDA ili ujulikane uraia wako. Ulazimiki kwenda pale wapi wanaitwa uhamiaji ili ujiandikishe. Unachukua, una download form, unajaza, unaambiwa ni kiasi gani ulipie, na benki ulazimiki kwenda, utalipia kutokea pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo shughuli zote zikifanyika kwa kuratibiwa, tunaita serikali mtandao, na ndio huduma za serikali zinapatikana kwa njia hiyo.
Okay. Mwenye kiswaswadu anaweza kubonyeza nyota 152 nyota 00 kisha alama ya reli, na hapa huduma zote za serikali
152 nyota 00 leli leli. Yes, serikali nyingi zitapatikana.
Nyingi zinapatikana hapo.
zitapatikana hapa. Okay.
Shukrani sana. Tumepata kufahamu mengi mazuri, na swali ni kwamba hii mifumo ya TEHAMA na mamlaka ya serikali mtandao vinaingiliana vipi? Mnahusiana vipi na hii mifumo ya kitehama ambayo mwananchi anaitumia ili kuweza kupata huduma?
Asante ndugu mtangazaji. Majukumu ya mamlaka ya serikali mtandao ni kuzishauri taasisi za umma katika ujenzi wa mifumo, na pia ili kujenga mifumo ambayo inaweza ikafanya kazi za serikali kwa usiri na kwa usalama. Mamlaka imetengeneza viwango, imetengeneza miongozo ambayo taasisi za umma zinatakiwa kufuata katika kujenga mifumo hiyo ambayo inaendana na taratibu zake za kazi. Kama utakafahamu ndugu mtangazaji, kila taasisi imeanzishwa kwa malengo yake. Kama hapo ametaja jeshi la polisi, dada amelifaa baada ya kuona mimi ni kamishna, limeanzishwa lina malengo na majukumu yake kwa mujibu wa sheria inayoianzisha.
Ndio.
Okay.
Lakini ukienda EWURA imeanzishwa kwa majukumu yake. Sasa ili wawe na mifumo ambayo inasaidia kutekeleza majukumu yake, lazima wanapotaka kununua au kutengeneza mfumo wapate ushauri kutoka mamlaka ya serikali mtandao ambao inao wataalamu watakaosoma ile mradi na kuona kwamba ule mradi una tija na pia unaangalia thamani ya fedha na unaweza ukaleta matokeo tarajiwa.
Okay. Nambari ambayo mnatamani tuirejee ni nyota 152 nyota 00 kisha alama ya reli. Bila shaka utakuwa umeipata Shaban kutoka maili 2, lakini huyu anauliza swali kabla hatujapisha mzingo wa habari.
Mzingo wa habari ya
Yes, anauliza habari hapo studio, tunasema tuko sawa. Anasema naomba kuuliza swali kwa mwezeshaji hapo. Wizi wa mitandao umekuwa ni tishio kubwa hasa nchi, japokuwa watu wamesajili laini zao kwa alama za vidole. Je, serikali yenyewe katika shughuli za kimtandao hasa hasa katika taarifa zake muhimu kama hizo ambazo jamii inatamani kuhudumiwa kupitia mtandao, siwezi kuibiwa?
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani hapo awali nimetangulia kwamba sisi tunaratibu na kuendeleza jitihada za serikali mtandao kwa taasisi za umma. Na ili swali alilouliza ndugu mtangazaji, msikilizaji, linakwenda moja kwa moja kwa mamlaka ya mawasiliano na jeshi la polisi.
Yes.
Ndio, lakini naweza nikasema tu kwamba kwa kutoa taarifa tu ya kawaida kwamba mara nyingi tumeonywa na jeshi la polisi pia na TCRA kwamba ukiulizwa taarifa na mtu yoyote ambaye umfahamu, ukiombwa kutumia pesa kwa mtu ambaye umfahamu, usitume. Na hizo message zinakuja mara kwa mara kwenye simu. Kwa hiyo ni kuwaomba wananchi waendelee kuwa makini na kuzisoma zile taarifa na kuzisoma hizo message zinazotukataza. Natoa mazuio kwamba usitoe taarifa zako kwa mtu ambaye umfahamu. Lakini kwa mifumo ya serikali naweza kuhakikisha kwamba kwa asilimia kubwa iko salama, na ndio maana hatujasikia mapato ya serikali yameibiwa au taarifa za serikali zimevuja kutokana na kutumia mifumo.
Tuliambiwa hapa kupitia 100 na nyota 152 nyota kisha 00 alama ya reli.
00 alama ya reli,
Yes, unaweza kupata hapo huduma za serikali. Nilikuwa najaribu kubonyeza hizo namba Fredi, nyota 152 nyota 00 kisha yes, kisha alama ya reli, ikaniletea ujumbe unaosema hivi: huduma za serikali, malipo kwanza ni malipo namba 1, namba 2 afya, namba 3 ajira utambuzi, namba 4 nishati madini usafiri, namba 5 TRA, namba 6 maji, namba 7 kilimo na ufugaji, namba 8 elimu, namba 9 malalamiko, sheria na haki.
alama ya reli eh? Ah,
Nikarejea kwenye vile viswaswadu kwa maana ya Simu zile za simu ndogo zile, so smartphone, yes, kwamba ukibonyeza hizo namba inakuletea vile vile.
Simu ndogo zile ambao sio smartphone. Ehe. Vile vile.
Yes, na unaweza kupata huduma ya yoyote ile unayohitaji wewe. Kama ni masuala ya afya, unaweza kubonyeza kwenye afya namba 2. Kama ni masuala ya haki, sijui sheria na nini, unabonyeza namba ile ambayo imeelekeza kwenye hayo masuala na ukaweza kupata huduma.
Ndiyo.
Kwa yule ambaye ndo kwanza anajiunga na sisi, anatamani pengine kufahamu mamlaka hii inajihusishaje na kwenye utoaji wa huduma, angalau kwa ufupi sana tuweze kumfresh yule ambaye anatusikiliza hivi sasa, mheshimiwa.
Asante ndugu mtangazaji. Tulivyosema awali kwamba tunatoka Mamlaka ya Serikali Mtandao ambayo ni taasisi ya umma imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2019.
Ndio.
Lakini taasisi hii imerithi majukumu yaliyokuwa yakifanywa na Wakala ya Serikali Mtandao. Hii ilianzishwa mwaka 2012 ikiwa na malengo ya kusimamia, kuendeleza na kuona kwamba serikali inatumia TEHAMA katika malengo yaliyokusudiwa. Na hii ni kwamba ni mamlaka ambayo yenyewe inasimamia taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanakuwa yameratibiwa, ni sahihi, kwa gharama nafuu, na inaweza katoa huduma kwa wepesi kwa wananchi popote pale walipo.
Okay.
Ah. Tumeona kwamba serikali imekuwa ikitumia kiasi kikubwa sana cha fedha katika kununua mifumo ya TEHAMA toka nje ya nchi, na tunaona sasa tuna mamlaka ya serikali mtandao na sheria ipo. Je, sheria inaelekeza nini kuhusu hili swala la manunuzi ya mifumo ya TEHAMA kutoka nje ya nchi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema kwamba mamlaka ina jukumu la kuzishauri taasisi za umma katika matumizi sahihi ya TEHAMA.
Ah.
Sasa mamlaka au kwa mujibu wa sheria zinaanzishwa kamati ya TEHAMA ya taasisi, kwamba kila taasisi itakuwa na kamati ya TEHAMA.
Mhm.
Ile taasisi ndio itakuwa, ile kamati itakuwa na wajibu wa kuangalia mahitaji au kuainisha mahitaji ya kulingana na mpango mkakati wao, ni wapi TEHAMA itumike, na kama ni mfumo unaotaka kununua ni mfumo wa aina gani, wa kiasi gani, na je uko nyuma ya mfumo nani ataendesha, kwa maana ya wataalamu, si ndio? Kwa hiyo sheria inaelekeza kwamba kabla taasisi yoyote haijafanya manunuzi ya mfumo wa aina yoyote, kwanza iangalie inataka kutumia wapi TEHAMA, kwa faida zipi, tija itapatikana kulingana na matumizi hayo, lakini pia kwamba tunao watu ambao wanaweza kusimamia hicho tunachotaka kitokee kitokee. Lakini sheria inaendelea kuelekeza kwamba usifanye manunuzi ya aina yoyote kabla hujafanya mawasiliano na mamlaka ya serikali mtandao ikatoa idhini ya kwamba wewe basi kwa taasisi hiyo endelea kununua.
Mhm.
Kwa nini inatoa idhini? Ni kwamba mwisho wa siku mifumo hii inatakiwa iongee.
Ndiyo.
Mwisho wa siku mifumo hii inatakiwa ibadilishane taarifa.
Mhm.
Lakini kama mifumo itakuwa imenunuliwa bila kuzingatia viwango, bila kuzingatia miongozo, haiwezi kubadilishana taarifa.
Ndiyo.
Nasema hivyo ndugu mtangazaji, hapo awali nadhani nimeeleza kwamba sasa hivi unaweza kaenda uhamiaji, unatafuta passport, usiulizwe kwamba kwa nini wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania, kwa sababu mifumo itakuwa imeshaongea na mfumo wa NIDA kujua kwamba wewe ni Mtanzania.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unaweza ukaenda BRELA unataka kupata leseni ya biashara. Unaona? Pale ukifika hawataendelea kukuuliza kwamba wewe ni Mtanzania. Wakijaza tu jina lako litakwenda NIDA, namba ile ya NIDA, si ndio? Itachukua, mifumo itaongea, wewe utaulizwa, badala yake itachota taarifa kutoka NIDA kuleta BRELA kwamba huyu ni Mtanzania, majina yake, amezaliwa wapi na tarehe ngapi na tarehe ngapi. Sasa ili mifumo iongee hivyo, lazima iwe imeratibiwa.
Ndiyo.
Lakini pia mamlaka inashauri ili kuondoa kununua mifumo isiyozingatia viwango na isiyozingatia miongozo kwa lengo la kupata hiyo kwa gharama nafuu, lakini wakati huo huo kuiondolea serikali matumizi makubwa ya fedha ya kuendesha mifumo.
Ah. Ndiyo.
Matumizi ya TEHAMA yana gharama kubwa kama hayajaratibiwa.
Okay.
Lakini pia usipokuwa umefuata viwango na miongozo, usalama wa taarifa na kile unachotegemea kwenye tija hakitapatikana. Kwa hiyo tunaangalia swala zima la usalama. Je, hawa watu, hii kamati ilipokaa imejiridhisha na swala la usalama? Ni watu gani wako nyuma ya mifumo ile?
Okay.
Tunaenda kuangalia mpaka watumishi kama hao wana uadilifu, lakini wana weledi wa kutosha kuendesha mifumo hii.
Okay. Tupo katika wakati ambao dunia inatumia zaidi masuala ya mitandao, lakini sina hakika kama jamii ambayo tunaihudumia sisi ina uelewa wa kutosha kuhusiana na matumizi hayo, hasa katika huduma hizi za kiserikali. Toka mwanzo kutoa huduma, hebu mtuchanganulie angalau kwa ufupi mwitikio wa watu katika matumizi hayo ukoje, na je, elimu imetosheleza Hasa hasa katika kipindi ambacho tunatamani watu sasa wasisongamane kwenye afisi za serikali, watumie hii mitandao.
Asante ndugu mtangazaji. Elimu ni kama hivi tulivyotokeza, tunaendelea kufundisha kwamba kuna matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma za serikali, kwamba mwananchi anaweza kupata huduma hizo akiwa nyumbani. Nadhani mpaka sasa hivi wananchi wanafahamu kwamba hawezi kwenda kununua luku kwa kwenda kupanga mstari TANESCO. Unakatika umeme hata usiku, unaingia kwenye kiswaswadu chako unanunua umeme, si ndio?
Mm.
Unapofanya hivyo ni serikali mtandao. Unaona?
Ah.
Unataka ajira. Zamani ajira lazima watu waandike barua ziende posta, ambapo utakuta rundo la barua kuchagua ni ngapi ngapi ngapi. Sasa hivi ukienda kwenye Ajira Portal, wale wanafunzi ambao wamemaliza wanafahamu kwamba unaenda Ajira Portal, ile mfumo wa ajira, utajaza CV zako kule, utachaguliwa, utafanya interview zako, utajulishwa kwa message, si ndio?
Mhm.
Lakini pia zamani serikali tulikuwa lazima upeleke barua mkono kwa mkono. Sasa hivi haiwezekani barua mkono kwa mkono, badala yake kuna mtandao wa serikali mmoja tu, Government Mailing System. Watu wote wanawasiliana kupitia mtandao kwa gharama nafuu na bure, si ndio? Kwa hiyo wananchi sasa hivi wanalipia maji. Hizi ni huduma za kawaida ambazo najaribu kuzitaja kuona kwamba wananchi sawa, elimu haijafika pakubwa, lakini kwa sababu hizi huduma wanaziona, wanaweza kulipia umeme wakiwa nyumbani, wanaweza kulipia maji wakiwa nyumbani, wanaweza kulipia ada ya shule. Sasa hivi na ada za shule tunalipia tukiwa nyumbani tu, wanakuandikia control number unalipa, si ndio? Hasa yote yanafanyika kutokana na mifumo hii kwamba inaweza kuongea na inaweza kufanya kazi.
Okay. Katika wimbi la COVID-19 na wakati yes, uviko 19 ni wakati ambao mikusanyiko imezuiliwa na kwenye huduma hivyo vile vile kulikuwa kuna hiyo mikusanyiko, lakini sasa matumizi zaidi yapo kwenye mitandao hasa hasa katika kupata hizo huduma.
Uviko.
Lakini kama kuna wakati huwa kuna changamoto ya hizo huduma kupatikana kwenye hiyo mitandao, serikali sasa ni kwa namna gani inaboresha miundombinu yake kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinatolewa kupitia hiyo mitandao, hasa hizo huduma za serikali zinakuwa ni huduma ambazo zinapatikana kwa urahisi zaidi, hasa hasa katika wimbi hili ambalo tuko nalo hivi sasa tukizuiliwa kuwa na mikusanyiko?
Asante ndugu mtangazaji. Mamlaka ya serikali mtandao katika majukumu yake, mbali na kukagua mifumo kuona kama ni salama na inaweza kulinda taarifa, lakini imepewa jukumu la kusimamia tafiti zinazolenga kupata masuluhisho ya matatizo tulionayo. Ndio maana hata wakati wa COVID ilipoanza, si ndio? Badala ya kutumia Zoom, mamlaka ilikaa na kufanya utafiti na kugundua kwamba ili tuwe na taarifa zetu kwa usiri, kuna mfumo unaitwa e-mikutano.
Ndio.
Taasisi zote za serikali wanaweza kuwasiliana wakiwa huko huko waliko nyumbani kwa kutumia e-mikutano. Atajulikana aliyeingia kwenye mkutano huyo ni yupi, na hawezi kurekodi taarifa.
Mhm.
Kwa hiyo huwezi kukuta taarifa za serikali zimevuja. Kwa hiyo haya yote yanafanyika kwa sababu serikali imejipanga na serikali inahakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanakuwa yameratibiwa.
Tumekuwa na wakati mzuri kufahamu kuhusiana na mamlaka ya serikali mtandao, serikali mtandao yenyewe na sheria ambayo inaunda mamlaka ya serikali mtandao. Tunawaza kuhusiana na maendeleo. Ni nini mchango ama matumizi ya TEHAMA yana nafasi gani katika maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla? Tukamalize na hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Matumizi ya TEHAMA yana mchango kwa mtu binafsi na kwa taifa. Kwa mtu binafsi yanarahisisha upatikanaji wa huduma popote pale alipo. Ukumbuke zamani pale tunapolazimika kutembea ofisi hadi ofisi, kwanza unapoteza muda, pia unaingiza gharama, lakini tatu utakutana na rushwa. Lazima kuna watu watakuona, lakini sasa hivi haya yote yanaweza siwepo kwa sababu una sababu ya kukutana na huyo mtu ili umwambie unataka kulipia passport. Una sababu ya kukutana na huyo mtu umwambie unaomba ajira. Wewe kama una qualification zako utaingiza kwenye mfumo na ajira utapata. Lakini wananchi wanaweza kupata hizo huduma wakati wowote. Sio kwamba ikifika saa 12 sasa itakuwaje, imeshakuwa saa 9 siwezi kufika mahala nikapata huduma yangu. Hapana, unapata muda wowote, saa yoyote, mahala popote ulipo. Kwa hiyo TEHAMA inarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia kwa gharama nafuu popote pale walipo.